Gladys Githinji alipatikana sakafuni anapoishi mtaani Uhuru akiwa amepoteza fahamu kwa kile kinachodaiwa ni kujaribu kujitoa uhai baada ya kuwaua wanawe wawili pacha wa kike na wa kiume wenye umri wa majuma 3.
I was called by my brother, who told me that the daughter had called to say that my house girl had left her. Then I explained to my brother that it's not being left, she has been left because my son also goes to school, who is 5 years.
Kulingana na ripoti za polisi katika kituo cha polisi cha Jogoo Road na kuzuiliwa mshukiwa huyo, huenda alitekeleza mauaji hayo kutokana na msongo wa mawazo baada ya kujifungua. Msongo wa mawazo ni hali ambayo huwakumba baadhi ya kina mama pindi wanapojifungua na husababisha wengi kuwaua watoto wao wachanga, kwani huwaona kama kero na kuwaudhi kihisia. Kwa mujibu wa shangazi ya watoto hao, kuwalea pacha hao ambao pia walikuwa wanaugua kulionekana kumlemea. Shangazi huyo alijitwika jukumu la kumlea mtoto mmoja kwa nia ya kumpunguzia mzigo mama huyo, lakini wapi?
They were so dehydrated. I looked at them and I just pitied them. We were with my brother, who is the father to this girl. Then we talked, and we agreed, since I'm the one who is a nurse, I should come with them just to help them out. I've been taking care of her girl. She has been taking care of the boy, because the boy doesn't like taking formula, has been glued to the breast. So I've been taking care of the girl because the girl agrees to take the formula. And I sleep with the girl in my bedroom. He sleeps on a stroller. And we have been living very comfortably.
Mshukiwa atafikishwa mahakamani Ijumaa hii. Miili ya watoto hao imelazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City. Eunice Omolo, QTV.